Shemu, mimi naogopa, Nina alimwambia shemeji yake Dizo huku akiwa amevalia kanga tu iliyonasa kwenye mwili wake muda mfupi baada ya kutoka kuoga. Unaogopa nini? Dada yako hayupo, nimemwacha kliniki. Anatarajia kwenda ama anatarajia kurudi kwa mida ya saa 11 hivi jioni, alimwambia mrembo huyo huku mwili wake ukiwa umechemka mithili ya chuma kilichoingizwa kwenye moto. Tina alikaa kimya huku akijihisi aibu kwa jinsi alivyokuwa amevaa. Alificha uso wake na kuangalia pembeni kisha akamwambia shemeji yake, hapana shemu, kama kuna zawadi umeniletea niwekee hapa sebuleni nitaikuta. Tina alitamka huku akitaka kuingia kwenye chumba alichokuwa analala. Kwa hivyo hautaki zawadi yako? Dizo alimuuliza huku akimsogelea shemeji yake. Shemu, hapana bwana, sitaki, Tina alitamka kwa sauti ya ukali fulani kisha akaingia chumbani kwake. Alivua kanga yake alipokuwa yumo ndani kwa chumba chake, akavaa nguo yake ya ndani safi iliyokuwa na rangi nyeupe kisha kwa juu akavalia dera kama kawaida yake. Da, leo nimeaibika. Nitafanya nini mie? Naweza kumwambia dada yake? Itakuwa kesi nyingine tena, Dizo alijisemea mwenyewe huku mapigo ya moyo yakimwenda kwa kasi. Muda si mrefu Tina alitoka chumbani kwake. Mboni za macho yake zilitazama mboni za macho ya shemu wake Dizo. Alijikuta wanatabasamu wote wawili kwa pamoja. Dizo alisonga mpaka alipokuwa amekaa Tina, kisha akamwekea mkono kwenye paja lake lililokuwa ndani ya dera. Tina alishtuka sana mithili ya aliyepigwa shoti ya umeme. Vinyweleo vilimsimama huku aibu kali ikimuandama. Shemu niache bwana, shemu niache mwenzako, Tina alitamka kwa sauti ya kulemaa huku Dizo akiwa amemkanya kwa kumshika kwenye mbavu zake. Tina alijikuta anacheka mwenyewe kisha akataka kumng'ata shemeji yake. Njoo nikupe zawadi yako bana, njoo nikupe zawadi yako bana, nataka nirudi zangu kazini muda huu, Dizo alimwambia shemeji yake Tina. Zawadi gani ambayo hutaki kuniletea hapa? Tina aliuliza. Njoo uione, kwani shida iko wapi bana shemegi? Sawa, ole wako nidanganye. Tina alikubali kwenda kuona zawadi iliyoletwa na shemeji yake ndani ya chumba cha dada yake ambaye alikuwa ameenda kliniki muda huo. Dizo alimbeba Tina mikononi mwake mpaka chumbani ambapo kulikuwa na mwanga hafifu huku sauti ya sabhufa ikisikika kwa umbali. Kabla ya kumpatia zawadi, alifunga mlango wa chumba hicho kisha akachomoa ufunguo. Tina aliogopa sana na kumuuliza, sorry, mbona unafunga mlango shemegi? Tafadhali shemu, usifanye hivyo, Tina alitamka kwa sauti ya unyonge na uoga. Hapana, usiogope, nilifunga mlango kwa sababu ya usalama wetu sote wawili kwa muda huu ili mtu yoyote asiweze kuingia ndani. Tina aligundua huku akiwa amekaa kitandani. Alishtuka na mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Dizo alifungua pochi lake ama waleti lake akachomoa noti mbili za 10,000 kisha akafungua mfuko uliokuwa na nguo za ndani aina ya Calvin Klein. Wow, jamani shemu, asante sana, Tina alitamka kwa sauti ya furaha alipopokea pesa na nguo hizo za ndani. Nataka ujaribishe hapa nione kama zinakutosha, Dizo alimwambia shemeji yake. Shemu bwana, naona aibu, zanitosha, asante, nitajaribisha chumbani mwangu. Kwani unaogopa nini? Dizo alimuuliza shemeji yake kisha akamkumbatia shemu wake. Alisongeza mdomo wake akataka kumbusu, lakini Tina kwa aibu kali aligeuka pembeni na kuona haya. Dizo hakuishia hapo tu, alikisogeza kifua chake mpaka kikagusana na kifua cha Tina kilichokuwa kimetuna na kusimama kweli kweli mithili ya miiba ya mchongoma. Shemu, sitaki, sitaki shemu, Tina alipiga kelele huku Dizo akiendelea kugusagusa kifua chake huku akigusanisha kifua chake na sehemu zake nyeti. Nataka nikuvalishe mwenyewe zawadi hii niliyokuletea.
Nitajisikia furaha sana endapo utanikubalia nikuvishe zawadi hii niliyokuletea mwenyewe shemeji yangu, Dizo alitamka kisha akambeba Tina na kumlaza kitandani. Tina alijikuta kwa unyonge sana na unyonge uliomsababishia kushindwa kuzuia zile nguvu ambazo shemeji yake alikuwa akimwekelea ili kumlaza pale kitandani. Ndio hapo akajaribu kupiga kelele, lakini sasa sauti yake hakuna mahali popote ambapo ilikuwa yaenda, na unyonge ulimzidia mpaka akakubali ili aweze kugeuzwa mavazi yale na shemeji yake. Kwa zaidi sikiliza sehemu ya pili itakayokuja. And this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video. Sawa, ole wako nidanganye. Tina alikubali kwenda kuona zawadi iliyoletwa na shemeji yake ndani ya chumba cha dada yake ambaye alikuwa ameenda kliniki muda huo. Dizo alimbeba Tina mikononi mwake mpaka chumbani ambapo kulikuwa na mwanga hafifu huku sauti ya sabhufa ikisikika kwa umbali. Kabla ya kumpatia zawadi, alifunga mlango wa chumba hicho kisha akachomoa ufunguo. Tina aliogopa sana na kumuuliza, "Sorry, mbona unafunga mlango shemeji?" Tafadhali shemu, usifanye hivyo, Tina alitamka kwa sauti ya unyonge na uoga. Hapana, usiogope. Nilifunga mlango kwa sababu ya usalama wetu sote wawili kwa muda huu ili mtu yoyote asiweze kuingia ndani. Tina aligundua huku akiwa amekaa kitandani, alishtuka na mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Dizo alifungua pochi lake ama waleti lake akachomoa noti mbili za 10,000 kisha akafungua mfuko uliokuwa na nguo za ndani aina ya Calvin Klein. Wow, jamani shemu, asante sana, Tina alitamka kwa sauti ya furaha alipopokea pesa na nguo hizo za ndani. Nataka ujaribishe hapa nione kama zinakutosha, Dizo alimwambia shemeji yake. Shemu bwana, naona aibu, zanitosha, asante, nitajaribisha chumbani mwangu. Kwani unaogopa nini? Dizo alimuuliza shemeji yake kisha akamkumbatia shemu wake. Alisongeza mdomo wake akataka kumbusu, lakini Tina kwa aibu kali aligeuka pembeni na kuona haya. Dizo hakuishia hapo tu, alikisogeza kifua chake mpaka kikagusana na kifua cha Tina kilichokuwa kimetuna na kusimama kweli kweli mithili ya miiba ya mchongoma. Shemu, sitaki, sitaki shemu, Tina alipiga kelele huku Dizo akiendelea kugusagusa kifua chake huku akigusishanisha kifua chake na sehemu zake nyeti. Nataka nikuvalishe mwenyewe zawadi hii niliyokuletea. Nitajisikia furaha sana endapo utanikubalia nikuvishe zawadi hii niliyokuletea mwenyewe shemeji yangu, Dizo alitamka kisha akambeba Tina na kumlaza kitandani.